Na walimu 23 wa shule ya kibinafsi ya Missions of Hope Lodwar, kaunti ya Turkana, wamewekwa katika karantini ya lazima baada ya kupatikana wamekongamana katika darasa moja mjini Lodwar wakifunza wanafunzi wao kupitia mtandao.
Polisi kwa ushirikiano na wanahabari mjini Lodwar wamenasa walimu 23 kati ya 61 wa shule ya kibinafsi ya Missions of Hope mjini Lodwar waliokuwa wamekongamana ndani ya darasa moja wakiendeleza mafunzo kupitia mtandao kwa wanafunzi wao. Hapa ilikuwa mguu ni ponye kwa walimu hao maafisa wa polisi walipoingia ndani ya shule hii.
Kufika hapa tumekuta watu 61 wakiwa wanaendelea na mafunzo, wakifundisha mambo ya kompyuta, mambo ya online training. Wote tumewapata wakiwa kwa darasa moja wakiwa 61. Kulingana na hii register ambayo hii kitabu niko nayo hapa inaonyesha wamekuwa wakiendelea na training, na kulingana na attendance register, as you can see, walikuwa watu 61.
OCPD wa Turkana ya Kati David Mburuku aliongoza operesheni hiyo anasema ni makosa kwa walimu kukongamana kwa kisingizio cha kufunza kutumia mtandao. Katika tukio hili polisi walifaulu kunasa walimu 23 pekee kwa kuwa wengine 38 walifaulu kuruka ua na kutoweka na msako umeanzishwa dhidi yao.
Hii ningetaka kutoa onyo. Hakuna training inaruhusiwa wakati kama huu, na kama wanafundisha mambo ya online inatakikana wafundishe mahali walipo ndio ifikie wale wanafundishwa, sio kukusanyika kwa darasa moja na kuendelea na mafunzo. Nimepata habari ya kwamba hii walimu wametolewa Kenya nzima, Kenya nzima wote wameletwa hapa kwa lazima hapa training. Hii nataka iwe onyo kwa watu wote hii Turkana, wasio wakafanya kitu kama hii, manake serikali iko na mkono mrefu.
Hali hii imeshangaza wakazi wa Turkana ikizingatiwa kuwa walimu hao walikuwa wakitekeleza mafunzo hayo pasi na kuzingatia masharti ya kujikinga na maambukizi ya virusi hatari vya korona. 23 hao wamepelekwa kufanyiwa vipimo vya korona na kisha baadaye kupelekwa kwa karantini ya lazima katika chuo cha mafunzo ya utabibu MTC Lodwar, huku mmiliki wa shule hiyo akisakwa.
Ya, tunataka mwenye shule achukuliwe hatua ya kisheria kwa sababu sheria iko wazi kwa ajili ya korona na nchi ya Kenya, haswa Turkana County.